Miili ni maua, wakati fulani yamestawi au miili yetu imestawi, na wakati fulani yananyauka. Hakuna mwanamke au hakuna mwanaume ambaye atakayebaki beautiful au handsome kama alivyo siku zote. Kuna wakati atakuja kuchuja. Sasa anapochuja usije ukasema kwamba sasa ngoja nivamie upande mwingine. Nyinyi mnafahamu baadhi ya watu ambao wanapoteza nyumba zao. Mwanamke amekupatia watoto wazuri, mmejenga naye, mmehangaika kwa muda mrefu, lakini inafikia wakati mtu anasema huku bwana sio kwenye, huku nilipotea njia. Anatafuta sehemu zingine, anaingia katika mambo ya pombe, anaingia katika vitu ambavyo visivyofaa. Mtoto anahangaika ada, au watoto wanahangaika ada, au nyumbani watu hawali vizuri, kwa sababu kuna sehemu fulani mtu anasumbua familia ya mtu. Sasa yule mwanamke au huyo mwanaume asipate nafasi ya kusumbua familia yenu. Nyinyi mmeunganishwa na Kristo. Lakini lililo kuu la msingi katika maisha yenu, katika kupendana huko, kutabaki imara kama mtadumu katika sala. Napenda nimalizie kwa hadithi moja ya mama mmoja ambaye alikata tamaa katika maisha yake. Alifunga ndoa na mwenzi wake, maisha yalikuwa mazuri, walianza vizuri sana. Lakini baada ya muda fulani mwanamume akaanza kuingia katika mambo ya ulevi. Anakunywa pombe kwa kupitiliza. Muda wake wa kurudi ni saa 8 usiku nyumbani. Mwanamke akasema, hicho au hilo jambo ni jambo jepesi kwangu. Mimi ninayemjua Kristo, lazima nimbadilishe mume wangu. Atakuwa bado kwenye mstari ule ule kama tulivyofunga ndoa. Namtegemea Yesu Kristo, nitasali mbele yake naye atanisaidia. Basi akawa akisali mbele ya Mungu, siku nenda siku rudi, hakuna mabadiliko kwa yule mwanamume. Kwanza ndiyo anapindukia katika habari ya ulevi, kwanza ndiyo anapindukia katika habari ya uzinzi, maisha yanabadilika. Basi akajiwekea kipimo chake. Kesho tutasoma habari ya kusimama imara katika kusali, tusali pasipo kuchoka. Kwa yule mama alisali, akafika wakati fulani akachoka, akakata tamaa, akaacha kumwombea mume wake. Akasema, nitatumia ujanja wangu na huyu mwanamume ni lazima aache tabia yake hiyo mbaya. Kulikuwa na kisima nje ya nyumba yao kilichotumika katika ujenzi, nacho kilikuwa na akiba ya maji mle ndani, na jiwe kubwa limekaa pembezoni mwa kisima. Mwanaume aliporudi nyakati za usiku, usiku wa manane, na kumwamsha mke wake, naomba unifungulie mlango, mwanamke aligoma. Akasema, mimi nimeshindwa tabia yako ya ulevi, ya uzinzi, ni heri nikae mimi peke yangu. Mwanamume yule katika ulevi akasema, unakumbuka padre alisema tupendane siku zote, kifo tu ndo kitutenganisha. Je, wewe unakubali tutenganishwe na pombe? Mwanamke akasema, mimi nipo tayari tutenganishwe tu na hiyo pombe, lakini kwa kuishi katika hali ya namna hii haiwezekani. Mlevi huko nje, yule baba akazidi kusisitiza katika maandiko ambayo padri aliyatumia kipindi cha ndoa yake, lakini mwanamke akazidi kutumia ujanja wake kwamba mwanamume wangu nitambadilisha katika mbinu hii. Leo akilala nje akiteseka, itakuwa ni njia pekee ya kumsaidia mume wangu aache pombe, arudi katika maisha ya kawaida. Lakini ni nani ambaye anaweza akamzidi mlevi ujanja? Akaona sasa hapa ninaweza nikalala nje.
Na kukikucha pombe ikiniisha, watu wataniona nipo nje na aibu itanikuta. Sasa nifanyaje? Akawa anazidi kumuita mke wake aweze kumfungulia. Alipokataa, basi akamwambia, kwa vile padre alisema kifo tu ndio kitutenganishe katika lile somo alilolisoma la Injili takatifu, basi mimi na wewe leo tunatenganishwa na kifo. Ni heri nife, wewe ubaki na watoto, ni heri nife, wewe uendelee kubaki na mali ambazo tumechuma. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ya maneno hayo, kikasikika kishindo kikubwa cha maji katika kisima na sauti zikitoka mle, mtu ambaye anatapatapa, ambaye anayekunywa maji. Mwanamke akaona uchungu sana. Oh, mume wangu, imekuwaje umejinyonga kwa kutumbukia katika kisima? Unisamee mimi, sijui hivi na hivi, ningekufungulia tu ungeendelea kuniomba kunisii nifungue mlango, lakini umechukua maamuzi haraka kuingia kwenye kisima. Wakati huo anafungua mlango na kuita majirani waje kumsaidia. Akafungua mlango akatoka nje, na nyakati hizo ni nyakati za usiku. Akamulika tochi katika kisima. Baada ya muda mfupi maji akatulia, na akasikia sauti ya mwanaume wake ndani ya nyumba. Kumbe wakati mwanamke anatoka ndani ya nyumba kuja kwenye kisima, mwanaume alitumbukiza jiwe kwenye kisima na akajificha pembezoni mwa mlango. Mwanamke anatoka, yeye anaingia ndani na kufunga mlango. Akaanza kumwambia mke wake, leo utanieleza unatoka wapi usiku wa manane? Mwanamke wewe, mwanamke mzinzi. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia majirani lakini hawaniamini, lakini leo nadhani majirani mnajishuhudia, mke wangu yupo huko nje, naomba mniulizie anatoka wapi usiku wa manane. Kwa hiyo kwa ujanja hamtaweza kufanikiwa katika maisha yenu. Kwa njia ya sala ambapo mtaweza kuongea na Mungu, mtaweza kupata majibu ya maswali yenu na chochote mnachokihitaji. Na hata pale mnapopokea changamoto, mtakuwa na moyo wa uvumilivu katika Yesu Kristo. Mtavumilia mateso yote kama Yesu Kristo alivyovumilia na ukombozi ukapatikanika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tunafuata sakramenti ya ndoa takatifu. Tuwaombe hao ambao wanafunga ndoa takatifu wajongee mbele.